When I come to your life,
Amen. Amen.
Nikija maishani mwako, wewe unahitaji kazi.
you need a job.
Yes. Yes, man of God. I need job.
I know. You need a job.
Unahitaji kazi.
Because the devil is putting stagnation in your life.
Maana shetani anaweka hali ya kukwama maishani mwako.
He is fighting you.
Yes, man of God. Yes, man of God.
Anapambana dhidi yako.
I see a man.
Ninamuona mwanaume.
Yes, man of God.
Do you have somebody?
Yes, I have.
Unaye mtu?
You have somebody?
Yes.
Unaye?
Okay. Okay. You have somebody?
Una
Yes, I
A
mtu?
have.
boyfriend.
Yes, a boyfriend.
Boyfriend.
The person that should be your man,
Mtu ambaye anatakiwa kuwa mwanaume wako anatakiwa mwanajeshi.
he should be a soldier. Mimi nitaishia hapo.
Me I'll end there.
Alafu wewe utajichanganya huko mbele ya safari.
And you shall find yourself.
Yeah. Mimi sitaki niwe na maadui wengi.
Me, I don't want a lot of enemies.
I already have enough enemies.
Na maadui ya kutosha tayari.
I don't need human enemies now.
Sihitaji wa maadui ambao ni wanadamu.
But the Lord says,
Yes.
Lakini Bwana anasema kuwa mvumilivu.
you be patient. Mvumilivu, kuwa mtulivu.
Be patient.
Your season is not yet.
Majira yako bado.
God wants to establish you financially.
Mungu anataka kukuimarisha kiuchumi,
Kwa sababu your family needs you.
kwa sababu familia yako inakuhitaji.
But I'm seeing a lot of stagnation in your life.
Lakini ninaona kukwama kwingi maishani mwako.
Things are not happening.
Mambo hayatokei.
Yes. Yes, man of God.
Everything you're trying to do, it is being blocked.
Kila unachojaribu kufanya
It
Yes, man of God.
kinazuiliwa.
is being blocked.
Yes.
Kinazuiliwa.
And you don't know why.
Na hujui kwa nini.
Na hufahamu ni kwa nini.
Ndio.
You love God.
And you don't know why.
Yes.
Unapenda Mungu.
I see you moving around ministries.
Ninaona unazunguka, unamtafuta Mungu,
You are seeking God. You are seeking the word of God.
Yes.
unatafuta neno la Mungu.
Yes, man of God.
And you have been asking God to speak something.
Na umekuwa ukimwambia Mungu azungumze kitu.
I want to give you a job.
Nataka nikupe kazi.
But the reason why you came is for me to stop death from a woman called Hilda, because she has a calling of God.
Sababu kwa nini ulikuja ni kwa sababu Mungu alitaka nizuie mauti kwa binti anaitwa Hilda.
Amen.
There is a lot of attacks from her husband's side.
Amen.
Kuna mashambulizi mengi kutoka upande wa mumewe.
But also you, I'm giving you a job.
Lakini wewe pia ninakupa kazi.
That the Lord may open doors
Kwamba Mungu akafungua milango
that the enemy has been blocking in your life and family
Amen.
ambaye adui amekuwa akizuia kwenye maisha yako na
Amen.
for many years.
familia kwa miaka mingi.
Amen.
You are the rising star of your family.
Wewe ni nyota inayoinuka ya familia.
Namwomba Mungu
And I'm praying to God
Amen.
akakuimarishe kiuchumi.
to establish you financially.
Amen.
Umenisikia?
Ndio.
You hear me?
Ili uweze kubariki nyumbani kwenu.
So that you may bless your home.
Amen. Amen.
Right now unafanya kazi?
Yes, nafanya kazi.
Nafanya kazi.
Ndio.
I'm giving you a better job.
Nakupa kazi iliyo bora zaidi.
Father, I pray.
Baba, ninaomba
Leave her.
mwachie.
Leave. You spirit of darkness.
Mwachie. We roho ya giza.
Asha, muinue, muinue, muinue quickly.
Lift up.
Do I only have two ushers? Hey! Unamwachia.
You are leaving her.
Unaachia nyota yake.
You are leaving her star.
This is a spirit that is eating everything good in her life.
Hii ni roho ambayo inakula kila kitu chema maishani mwake.
Kwa nini unakula baraka zake?
Why are you eating her blessings?
Huh? Why are you stealing from her?
Kwa nini unaiba vitu kutoka kwake?
Wewe ni nani?
Who are you?
Who are you?
Wewe ni nani?
Na unataka nini?
And what do you want?
What do you want? Ni nini ambacho amefanya maishani mwake? Eh? Eh. Stand this side. Oh. What is the demon say?
Papa, the demon is saying it wants to destroy everything in the life of this lady.
Niambie vitu ambavyo umeharibu. Tell me the things you have destroyed.
Niambie vitu ambavyo umeviharibu.
Quickly.
Kwa haraka.
Kumchelewesha.
To delay her.
Kuchelewesha nini maishani mwake?
Delay what in her life?
Hatima yake.
Her destiny.
The demon says what?
The demon is saying that it is there to delay her destiny.
Every demon delaying your destiny.
Kila pepo ambalo linachelewesha hatima yako.
Kumbuka nimekuambia chochote tunachofanya hapa ni cha kwako pia.
Remember, I told you that everything we are doing here is also yours.
As Jesus is delivering her, hatima yoyote iliyocheleweshwa inafunguliwa pia katika jina la Yesu.
Yesu anapomkomboa, Any destiny that is delayed is being delivered in the name of Jesus.
So you have delayed her destiny.
Kwa hiyo umechelewesha hatima yake.
Eh?
Ndio.
What is your name?
Jina lako ni nani?
Tumwele. What is your name?
Tumwele.
Okay. So what are you doing in her life?
Unafanya nini maishani mwake?
Haribu.
Unaharibu.
You are destroying.
Umekaa kwenye maisha yake kwa muda gani?
For how long have you been in her life?
You have been in her life for how long?
Umekuwa maishani mwake kwa muda gani?
Ukisema muda mrefu ni miaka mingapi?
When you say for a long time, how many years?
Huyu ni nani?
Who is this one?
Ni mjukuu wako.
She's your granddaughter.
What is the demon saying?
Papa, the demon is saying it has been in her life for a long time because this lady is her blood.
Is a blood.
Yes, sir.
Nataka umwachie.
I want you to leave her.
Umeshikilia nini maishani mwake?
What are you holding in her life?
Quickly. What are you holding in her life?
Unashikilia nini maishani mwake?
Huh?
Maisha yake. Maisha yake. Maisha yake. Yote.
Mahusiano?
Her relationship.
Ndoa.
Marriage.
Eh?
Huh?
Babu, ndoa.
Marriage.
Shika.
Uchumi.
Her finances.
Umeshika.
Shika.
Watu wangapi kwenye familia umewashikilia?
How many people in the family are you holding?
Nimeshika wote. Nimeshika wote ni wa kwangu.
But the demon is saying it is holding all the people in the family. They are his.
Power of God
Kwa nguvu ya Mungu juu ya maisha yangu.
upon my life. Babu, na wote ambao wanaambatana na wewe,
Babu, and all those who are going along with you, Wanaambatana na wewe.
they are connected to you. My name is David Richard.
Jina langu ni David Richard.
Ninavuta pumzi zenu.
I pull all your breaths.
Wote.
All of you.
Zinifate katika jina la Yesu.
To follow me in the name of Jesus.
Free.
Huru.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu. Can you celebrate Jesus, somebody?
Oh yes.